Kama huo damu kama ile haijafunguza. Tumezungumza hapa kuna ile utakuwa hujafungua. Funga yako naye kama kawaida. Naam Sheikh.
Naam, mimi nagusia kupunguza kwa wale watu ambao anaonja kwa ulimi halafu anatema. Kwa mfano mihogo, anaangalia mihogo ni chungu au la, halafu ana testi kwa ulimi halafu anatema mate. Au kwa kina mama wale walikuwa wanapika, anaonja halafu anatema. Au
Kuonja umefunga bila sababu za msingi ni karaha, inaenda kwenye uharamu. Anayeonja kwa sababu ya msingi, pengine mpishi, hamna tatizo, muhimu tu aonje. Unajua maana kuonja sio kuingia tumboni, sasa bakiafa kaitema, hamna tatizo. Ama yule ambaye anaonja haja hana sababu yote ya msingi, anaonja tu basi, ni karaha na inakwenda kwenye kuharibu funga yake. Kwa hiyo asifanye hivyo, ila atakayefanya hivyo yule ambaye anafanya hivyo kwa udhuru maalum, kwa sababu kwamba chakula hichi lazima kiwe tested, kieleweke, ili angalau watu wale vizuri. Kwa hiyo hamna tatizo, akionja kwa njia ile, asikimeza, akatema, akarejesha funga yake kwa kawaida, haina tatizo.
huyo anayenunua mhogo sokoni, mfano naye sababu mihogo mingine michungu.
Yote sawa sawa mali, yote sawa sawa, yote sawa sawa. Muhimu tu kwamba isiingie, katesi karejesha, basi haina tatizo. Inshallah tufike hapa, tumuombe Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake asitunyime kupata mwezi huu mtukufu Ramadhani ambao tunatarajia muda si mrefu inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair. Aya, Allahu akbar, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni mkubwa kuliko chochote, vyovyote uwavyo mwanadamu, chochote ukionacho katika ulimwengu huu, basi Allah ndiye muumba, ndiye mmiliki na ndiye mwendeshaji. Kwa hiyo Muislamu anapotamka maneno haya, nia yake, muono wake, tafsiri yake inakuwa katika mantiki hii. Ibadallah, enyi waja wa muumini, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tamtaz al-ayadu al-islamiyya bishay'ain ithnaini huma ar-rabbaniya wal-insaniya. Ndugu zangu katika imani, sherehe za Kiislamu ni tofauti kabisa na sherehe ambazo si za Kiislamu. Sifa pekee ambazo sherehe za Kiislamu huwa nazo, sherehe nyingine hazina sifa hiyo. Kwanza ni arrabania, kwamba muumini anapokuwa katika furaha hawezi kufanya furaha akaenda kumkufuru Mola aliyemuumba na kumpa furaha hiyo, hawezi kuyafanya hayo. Lazima ataishi kwa misingi ile ile ambayo Allah tabaraka wa taala yeye amemtaka awe hivyo. Tukiangalia sikukuu ya Eid al-Fitri, hatuingii katika sherehe ya siku hii ila kwanza tumefaradhishiwa ibada tukufu ya funga, na moja katika malengo makuu ya funga ni kumwandaa mja kuwa mtiifu wa hali ya juu kwa Mola wake mtukufu aliyemuumba. Sasa namwambia ingia katika furaha kwa neema uliyoipata na daraja uliyofikia, furahia kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo unamkuta muumini katika sherehe na furaha kama hizi, basi yeye lazima ataishi kwa mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Hafanyi liwe la kheri kwa shahawa yake, liwe la shari kwa shahawa yake, hafanyi hivyo. Alladhi harrama at-ta'ama wash-sharaba nahara ams huwa alladhi halala at-ta'ama nahara al-yawm, yule aliyeharamisha jana hakuna kula wala kunywa mchana wa Ramadhani, ndo yule yule ambaye amesema ni halali leo kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Hivyo mwanadamu akashindwa kutekeleza hili, akahisi yeye ana uwezo, basi afunge, anaingia katika uharamu mkubwa na kwenda kinyume na mafundisho matukufu ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Uislamu unatufundisha uwe una furaha, uwe huna furaha, Ishi katika mipaka ambayo Allah tabaraka wa taala anaitaka. Laisa al-eidu intilaqan lishahawati, sikukuu sio kwamba mtu awe huru kufuata na kuabudu matamanio ya nafsi yake, bali yeye anatakiwa akontroli matamanio ya nafsi yake. Moja katika mafunzo makubwa tuliyopata ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii tunatazamwa katika mafunzo hayo, ni sisi kutokutii matamanio yetu. Unakula, unakunywa katika wakati uliopangiwa, halali yako unaambia usile, unaacha, unazuia matamanio yako. Haya umejifunza kwa kiasi kikubwa katika maisha haya yalikuwa ndani ya funga. Sasa unatakiwa uyaonyeshe nje ya maisha hayo. Muislamu, mwanadamu katika ulimwengu huu awe na neema yoyote, Allah amruzuku elimu, amruzuku mali, ampe cheo, ampe nafasi yote katika ulimwengu huu, basi nafasi hiyo isimfanye aabudu matamanio yake, amwache Mola, amkufuru. Asifanye hivyo hata siku moja. Umejifunza ndani ya funga yakini ya kweli ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipoambiwa acha kula na kunywa, mambo hayo umeyafanya kweli kweli. Umeacha kula na kunywa, ukaona hali yako ilivyo katika maisha yako. Je, kama itaingia magharibi, halafu ile neema ambayo wewe huona kama ni yako, kumbe si yako, Allah amekupa. Kama ni chakula ukakosa chakula kile, kama ni maji ukayakosa, Allah tabaraka wa taala akaondosha maji, hakuna maji tena. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghaura faman ya'tikum bima'in ma'in, nani mwingine atakayeleta maji yasiyokuwa hayo akaja mengine? Nani asiyekuwa Allah tabaraka wa taala? Hakuna. Kwa hiyo wewe unajifunza, wewe mwanadamu si lolote si chochote, huna ulichokimiliki si chako, Allah ndiye aliyekupa. Kwa hiyo ishi kwa matakwa yake Allah tabaraka wa taala. Vijana ashabul janna walikuwa na konde wamerithi kwa baba yao, wakiamini kwa asilimia zote kwamba wanakwenda kuvuna, kupata mavuno ili washibishe ghariza zao za njaa. Wanasogea kwenye konde, hawalioni konde limesafishwa, hamna chochote cha kuweza kutumia. Yakini mwanadamu kwamba wewe si lolote si chochote, ulichokuwa nacho amekupa Allah kwa muda ambaye ametaka yeye Allah. Kwa hivyo tumia kwa misingi ambayo Allah tabaraka wa taala anataka, si vinginevyo. Wanadamu, hasa sisi Waislamu, lau mantiki hii na dhana hii tungekuwa tunaye vyema katika maisha yetu leo Waislamu, sisi tungelikuwa juu kuliko waliokuwa juu. Lakini kwa sababu ya kutoliona hili tatizo, mwanadamu Muislamu anaweza akasoma basi akaamini kwamba elimu yake ndio kila kitu, ikampa ghururi elimu yake aliyokuwa nayo. Mwanadamu anaweza kuwa na mali, mali ikampa ghururi katika mali ile, akaona watu wote sio yeye ndio ndiye. Mwanadamu Allah anaweza akampa ufalme au uongozi, akajisahau kwa uongozi ule, akafanya anavyotaka yeye kwa sababu ya mamlaka. Hilo tatizo kubwa sana. Tunajifunza Uislamu katika dini yetu mafunzo mengi kupitia aya na hadithi tofauti za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhiqi alwaqti, kwa sababu ya muda, naomba nilete kwenu nyinyi aya na hadithi katika mantiki hii, ndugu zangu watukufu waumini. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Anbiya aya nambari 79, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa Dauda wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma, ila akhir al-aya. Ndugu zangu, katika aya hii Allah tabaraka wa taala anatueleza kwamba Nabii Daudi ndiyo baba wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, na yeye ndiye ambaye Allah alimpa mapema kabla mwanawe utume pamoja na ufalme. Katika ukoo wa Bani Israel ilikuwa mambo yanakwenda tofauti, kiongozi mfalme anakuwa mbali na mtume anakuwa mbali. Lakini Nabii Daudi katika vita ambavyo viliandaliwa kwa mapambano, na yeye akiwa ni mtoto mdogo sana katika kikundi kile, mfalme Taluti kateuliwa wakiwa na mtume wao Samueli, wanakwenda kupambana na Jalut. Katika mapambano yale, katika mubaraza, Jalut anataka mtu atoke wapambane.
Huku akatokeza kijana na huyu Daudi wakati huo, Nabii Daudi wakati huo ni mdogo kimaumbile, mdogo hata kiumri mdogo. Jaluti akamdharau sana, akaenda kwa jeuri na kiburi sana, atanifanya nini huyu? Kijana alikuwa na silaha duni, dhaifu, ina kamba mbili, chini kuna kipago kaweka jiwe. Wallahi alazim, ndugu zangu Waislamu, kijana huyu hakufanya haya kwa sababu ana nguvu ya kuinua ile kamba na ile jiwe. Alifanya yale kwa kumtegemea Allah tabaraka wa taala, na alifanya kazi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Basi ghafla mmoja Jalut kajikuta anapigwa na jiwe lile, na hapo hapo anaanguka, anapoteza uhai wake, anakwenda zake. Daudi akiwa ni mdogo sana, waqatala Daudu Jalut, Daudi akamua Jaluti pale pale. Allah akampa nini? Alhukmu wa nubuwa, akampa hukman wa ilma, akampa falme almulka, na akampa utume Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Kwa yeye akawa ni mtu wa mwanzo katika Bani Israel, alichukua nafasi zote mbili, ufalme pamoja na utume, akaenda nao. Na mwanaye Suleiman akaja baadaye akachukua nafasi hiyo kwa babake, naye akawa ni mtume. Sasa Allah atueleza katika aya hii, Daudi na mwanaye Suleimani, wawili hawa yahkumani muthanna, walipokuwa wakitoa maamuzi fil harth, kuhusiana na konde au shamba, idh nafashat fihi ghanamul qaum, konde hilo lilivamiwa wakati wa usiku na kondoo wa watu fulani. Mwenye kondoo alijisahau, kafanya uzembe, kondoo wametoka usiku, wamekwenda kusafisha shamba hili. Nafashat, hakuna walichokibakisha tena wakati wa usiku. Kwa hivyo wale watu wakazozana baina ya mkulima na mfugaji, itakuwaje sasa? Mzozo huu ukaenda moja kwa moja kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Nabii Daudi katika kusikiliza mzozo ule, moja kwa moja yeye binafsi akatoa maamuzi kwamba kutokana na hali, konde lako wewe ndio limesafishwa, hamna chochote, ndio utegemezi wako huko maeneo hayo. Kwa hivyo kondoo wa huyu bwana wafilisiwe, upewe wewe. Akachukua yule mkulima wale kondoo. Wale watu wanaondoka, bado wanavutana, wanakutana na Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Vipi, tumetoka kwa Nabii Daudi, tuko na mzozo huu na huu. Akauliza, bimadha hakama Nabiullah alaikuma, amehukumu vipi mtume wa Allah kwenu nyinyi? Akasema kahukumu kadha wa kadha. Nabii Suleiman kauli yake anasema, lau ningelikuwa mimi basi ningekuwa tofauti, lakini kwa kuwa ameshaamua yeye ndio mwenye nafasi ya juu, basi rai ile ikamkuta Nabii Daudi, ikabidi amwite Nabii Suleiman amuulize. Suleiman alipokuja, alipomuuliza, basi akasema, mimi rai yangu nahisi kwamba hawa kondoo achukue huyu mwenye konde, si kwamba ataifishe, achukue moja kwa moja, la, achukue kwa muda maalum, afaidike na haya yafuatayo: watoto watakaozaliwa achukue yeye, mbolea afaidike yeye, maziwa afaidike yeye, na kila kitakachopatikana kwa muda ule faida imrejee yeye huyu mkulima. Baada ya mwaka sasa rasilimali ya kondoo irejeshwe kwa huyu mfugaji, hapo kidogo tutakuwa tumesaidia. Hili ndio muono wangu, ndio wazo langu. Nabii Daudi rai hii akaikubali. Allah anasema idh yahkumani, wote hao walitoa maamuzi kuhusiana na ile konde, lakini Allah anasema fafahamnaha Suleiman. Muislamu, piga mstari mwekundu hapa, tukamfahamisha fatwa sahihi ya hukumu hiyo Nabii Suleiman. Allah anasema wa kullan athna bihima jami'a, wote wawili kawasifu bimadha, kwamba wote hao ataina hukman wa ilma, tuliwapa hukman, wote ni mitume, wote ni wasomi wajuzi, wana elimu. Lakini Allah anasema tukamfahamisha Nabii Suleiman hukumu sahihi, fatwa sahihi katika yale maamuzi. Ndugu zangu waumini, katika aya kama hii tunajifunza nini? Unaondoka na kitu gani?
Tusome Qur'ani na tuzingatie Qur'ani. Tusome Qur'ani kama kasuku, imebaki kuwa ni nyimbo tufahamu kitu. Hatuwezi kuleta faida katika ulimwengu wala hatuwezi kuwa juu, tutakuwa chini siku zote, kwani Qur'an tumefanya nyuma yetu, tumeyafanya kuwa mbele. Hawa zimekuwa ziko mbele, lakini uhalisia umekuwa tofauti. Katika kadhia hiyo hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallama ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, wanawake wawili ambao kila mmoja alikuwa na mtoto wamekwenda kutafuta kuni pahala, wameacha watoto wao, wanarudi, kaja mbwa mwitu kamchukua mtoto mmoja katika wale wanawake wawili. Wanarudi wale sasa, wanakuja wanakuta mtoto mmoja hayupo, wakazozana kwenye ule mtoto mmoja, kila mmoja anamtaka yeye. Bila shaka sote tunakubali kwamba kila mama katika wale anamjua mwanawe, kwamba mwanangu mimi ndio aliyechukuliwa na huyu ndio alibakia, anajua. Lakini kwa sababu ya choyo, chuki na hasadi ya mtu katika wanadamu inampelekea kutaka jambo ambalo silo, akalazimisha kwamba lake. Mzozo ukawa ni mkubwa, kesi ile ikaenda moja kwa moja kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Na Nabii Daudi alisema wakiwa wako katika mazingira mamoja, japo maeneo tofauti, lakini mazingira mamoja, kwenda kwenye ile kesi ile, Nabii Daudi alayhi salatu wasalam hukumu aliyetoa kwa kesi hii, akaona kwamba hapakuwa na ushahidi wa watu wawili wa dhahiri kwamba ni wa nani mtoto huyu, ameshindwa jitihada yake. Nabii Daudi akaona kwamba huyu mkubwa na huyu mdogo, basi bora huyu mkubwa ndo achukue mtoto, huyu mdogo ana matumaini ya kupata mtoto zaidi. Kwa hiyo akahukumu yule mtoto yule ende kwa mkubwa, si kwa mdogo. Kesi haikuishia pale, hawa wakaendelea kuvutana na kuzozana. Famarrata ala Suleiman, hawa wakapita kwa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, huku wanavutana. Suleiman akauliza, kaifa qada nabiyullahi alaykum, amehukumu vipi Nabiyullahi Daudi kwenu nyinyi? Wakataja kesi imehukumiwa hivi. Sasa hamkuridhika, bado mnavutana. Kwa Nabii Suleiman akaagiza watu wake, ituni bisikin, jamani leteni kisu. Kisu kaletwa. Cha nini kisu? Ashukuhu bainahuma, huyu mtoto huyu ni mkate pande mbili, kama jicho upande, jicho upande, upande mwingine, pua, tundu huku, nimfanye hivyo ili nyinyi kila mmoja aondoke na sehemu. Hamkuridhika nyinyi na kesi hii. Taban Nabii Suleimani hakuwa na dhamira kumkata mtoto kumuua, lakini kipi kilichopelekea akafanya hili? Hapa mimi ndo napataka mimi na wewe tuzingatie pahala hapa, si kuchukua tu hadithi ukahifadhi ukawa nayo, lakini madlul na mafuhumu ya hadithi unataka wewe Muislamu, hasa wewe msomi wa leo, uweje katika mazingira kama haya? Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam alipofanya maamuzi hayo, akaweka kisu katika kichwa cha yule mtoto. Qalat as-sughra, yule mwanamke mdogo akasema, yarhamka Allah, akurehemu Allah huyu nabii wa Allah, huwa ibnuhu, huwa ibnuha, huwa ibnuha, usimkate, huyu ni mwanawe huyu mkubwa, huyu ni mwanawe mkubwa. Faqadha Nabii Suleiman lisughra, Nabii Suleimani sasa akasema hapana, huyu mtoto ni wa huyu mdogo, si wa mkubwa. Saikolojia yake Nabii Suleimani ameitafuta kutaka kujua kawaida ya mwanadamu, yule ambaye hasa mwenye chake hakubali kidhurike, yule ambaye si chake yuko tayari kidhurike. Kwa hiyo huyu mkubwa kwa sababu si wake, bora apotee amalizike, sote hatuna. Hivi ndivyo alivyohasidi. Waislamu, tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, choyo, chuki, hasidi kuwa nazo si vitu vyenye nafasi katika maisha ya mwanadamu. Vikiwepo hivi vinaharibu, havileti mafanikio hata siku moja. Kwa hiyo Nabii Suleimani akafanya hivi. Kwa hivyo mimi na wewe kupitia aya na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuelewe ya kwamba nahodha mzuri haina maana kwamba chombo chake hakitokwenda mrama. Hata uwe na elimu kiasi gani, uwe mkubwa kiasi gani, basi kuna mambo unawezekana wewe ukayakosea. Kwa hivyo ukubali kwamba hivi sivyo, lakini ukisema tu kwa sababu ni mkubwa, kwa sababu wewe una cheo, kwa sababu wewe ndio unaonekana una elimu, elimu isikupe ghururi.
Taufiki na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunajifunza lazima mwanachuoni kweli ajue mazingira ambayo yeye anayoongoza, ajue anayoongoza, ajijue yeye mwenyewe na ajue faida kwa mujibu wa Uislamu. Haya akiwa nayo anaweza kuleta faida kubwa sana katika jamii ya wanadamu. Kinyume chake itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mbali na sikukuu za Kiislamu zinaonesha kwamba sisi lazima tuishi furaha yetu kwa kumtumikia Mola mtukufu, lakini pia ndani ya sherehe zetu sisi tamtazu bil insania, utu, ubinadamu, kijamii zaidi. Alislamu la yuridu an tafraha wahdaka, Uislamu hutaki wewe ufurahi peke yako, bali furaha iwe kwa nyinyi nyote, masikini, tajiri, wote tufurahi kwa wakati mmoja. Ndio maana katika siku kama ya leo, mbali na funga yetu tukiwa tumekirimiana, tumesaidiana sana, lakini bado tumetakiwa kwa namna yote ile Muislamu kabla hajaja kusali atoe zakatul fitri kumpa yule ambaye ana shida zaidi, naye afurahi kama yeye katika siku kama ile. Na si tu hapo, mbali na kutoa, ni siku maalum ambayo sisi tuzidi kutembeleana na kujuana na kupendana na kuondosha mafundo yetu. Uislamu ukahimiza sana silatu rahim, ni sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Akishindwa kulifanya hili, manake mafanikio hakuna. Tena kwa lugha nzito anasema Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu warda, hadithi muttafaqun alayhi, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume akisema, wa man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi athari falyastur rahmahu, yule ambaye anayetaka Allah amkunjulie katika riziki zake na amtilie baraka katika maisha yake, mambo umri wake una kheri na faida kubwa kwake yeye na jamii na mbele ya Allah tabaraka wa taala, aunge ukoo wake. Hili limehimizwa ndugu zangu watukufu waumini, tuunge ukoo, tutembeleane. Tena ukoo kwa maana pana, si kwa maana finyu kwamba baba na mama yako, la, ni zaidi ya hapo, baba, mama, babu, ami, mdogo na kadhalika. Haya ndio mazingira ambayo sisi tunatakiwa tuwe nayo katika Uislamu wetu sisi. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib kamwendea na mashtaka juu ya mazingira ambayo Makureshi wanayafanya, kumletea maudhi kwa ubaguzi wanaofanya wao. Kuna watu wanakuwa nyuma ya Kibani Hashim wanafanya hivi. Ile hali ilimfanya Abdul Muttalib, Abbas Abdul Muttalib awe na hasira na ghadhabu kubwa sana. Baada ya Mtume salama kuyasikia hayo, bas akatoka na akasema maneno yafuatayo: walladhi nafsi biyadihi la yadkhul qalba rajulin imanun hatta yuhibba lillah wa lirasulihi, haingii imani kwenye moyo wa mtu mpaka mtu huyo apende kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Thumma qala, kisha akasema, ya ayuha nnasu man adha ammi faqad adhani, atakayemuudhi ami yangu basi kaniudhi mimi. Fa inna amma rajuli sinu abihi, kwani ami wa mtu ni sawa sana baba yake. Tofauti na walivyo wenzetu wanaona kwamba ami na wengine wote baba husiki, baba tu. Hapana, Uislamu unasema kote huko tuingie. Mambo watu watatu Allah siku ya kiyama hatuwatazama hata mara moja. Katika hao al-aqu liwalidayhi, yule ambaye na waasi wazazi wake wawili. Na akazungumza baada ya hayo almar'a almutarajjila, mwanamke ambaye anayekwenda ovyo hajistiri, wadayuth, na mwanamume sio hivyo kwa mke wake. Huyu wote hawa Allah siku ya kiyama hatuwatazama. Lakini akasema kwa lugha nyingine sasa, watatu hawaingii peponi. Katika watatu akamwambia, akamwanza al-aqu liwalidayhi, yule anayemuasi na kuasi wazazi wake wawili, mbali kwamba hatazami kwa rehma, lakini pepo ya Allah haipati siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu waumini, hii inaonesha nini? Huu ndio Uislamu. Uislamu baada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, akhlaq yetu sisi ni kuishi kwa udugu na mapenzi. Tukifanya haya tutafanikiwa, tukishindwa kufanya hayo Uislamu hatuwezi kufanikiwa. Tumejifunza ndani ya funga ya kwamba haifai Na haiwezekani kwa mwanadamu, na akiwa naye mambo haya ameangamia na ameangamiza. Kuwa na uchoyo uliokithiri, kuwa na matamanio yenye kutiwa, na mtu kujiona bora kuliko wenzake. Mambo haya tumejifunza kwenye funga, hayafai mtu kuwa nayo. Na mengine matatu tumejifunza, haya ndio mtu awe nayo na aishi nayo hayo katika maisha yake, atafanikiwa na atafanikisha na atakwenda salama mbele ya Mola wake mtukufu. Katika hayo kumuogopa Allah tabaraka wa taala katika hali zote, kwa siri na kwa dhahiri, kuwa kati na kati katika hali ya kipato na katika hali isiyo kipato, lakini kuwa mwadilifu katika hali zote, umependa au hujapenda, umeridhika au hujaridhika, kuwa mwadilifu. Tunashindwa Waislamu. Haya ndo mazingira ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu warda, Albani asema hadithi hiyo ni sahihi. Anasema Mtume salama, thalathu muhlikatu wa thalathu munjiyati, matatu yanaangamiza, matatu yanaokoa. Hayo yenye kuangamiza, fashuhu mutaa, uchoyo ambao mtu sasa amekuwa mchoyo kupita kiasi, hajali. Uislamu hautaki hivyo, tusaidiane, tutazamane, ndio maisha ya mwanadamu. La pili, wao mutaba, matamanio yenye kutiwa. Tatu, aljabu almar'i binafsi, mtu kujiona bora kuliko wenzake kwa namna ambayo Allah pengine angemweka akajiona tu ndio bora, fahari mkubwa. Haya ni mambo yenye kuangamiza. Ama tatu yenye kuokoa, fakhashatullah fi siri wal alani, kumwogopa Allah katika hali ya siri lakini na dhahiri. Mbili, wal qasdu fil faqri wal ghina, kuwa kati na kati katika hali ya kuwa nacho na ukiwa huna. Tatu, al adl fi ridha wal ghadab, kuwa mwadilifu katika hali zako zote, umependa au hujapenda. Mtume katufundisha tuombe kalmatal haqi fi ridha wal ghadab. Kuna faida kubwa sana. Leo sisi tunakosa haya kwa tumeshindwa kumaintain mazingira kama haya. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ijma' kalimata hadhihi al umma lil huda wa qulubana ala tuqa ونفوسنا المحبة وعزائمها على عمل الخير وخير العمل. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. ربي نجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا الإيمان الكامل. اللهم ارزقنا الإيمان الكامل وتوفنا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلوا وسلم وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. عيدكم عيد مباركة، تقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال. قوموا ليهني بعضكم بعضا.